Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa majeshi mlioko hapa, mabibi na mabwana. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukualika leo hii katika sherehe yetu ya kuhitimu mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba ili kusherehekea pamoja nasi na zaidi uweze kusikiliza mafanikio yetu pamoja na changamoto zinazotukabili sisi wanafunzi pamoja na kamandi ya Jeshi la Akiba. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wakufunzi wetu, kwani wamekuwa walimu bora waliotuongoza na kutufunza vyema katika misingi imara ya uzalendo, utii, uwajibikaji, ulinzi na usalama, ambayo itatusaidia sana baada ya kuwa tumemaliza na kurudi kwenye jamii. Ndugu mgeni rasmi, tulianza mafunzo ya Jeshi la Akiba tarehe 13 mwezi wa 7 2020 na kufunguliwa na mkuu wa wilaya tarehe 28 mwezi wa 8 2020, tukiwa jumla ya wanafunzi 200. Lakini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro na ukosefu wa fedha, leo tumehitimu wanafunzi 138, wavulana wakiwa 114 na wasichana wakiwa 24. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tuliyoyapata kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Akiba ni kujua kufunga, kufungua na kutumia silaha, kulenga shabaha, kwata mbalimbali, mbinu za kivita, ujanja wa porini, usomaji wa ramani za kivita na matumizi ya singe. Mafanikio haya yametubadilisha na kutufanya tuongee lugha moja na kuwa tayari kulinda na kutetea jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine ni mahusiano mazuri kati ya Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Akiba, kutumika katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Yote haya yamefikiwa kutokana na kuwepo kwa wakufunzi wenye weledi, umahiri na kufundisha, kuelekeza na kukosoa pale panapokwenda tofauti na mitazamo yao. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio tuliyoyapata, zipo changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikitusumbua. Miongoni mwa changamoto hizo ni utoro wa wanafunzi, ukosefu wa vifaa vya kufundishia kama ramani, ubao wa kufundishia na vitala, hali inayopelekea kutumia muda mwingi kutafuta vifaa hivyo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni ukosefu wa fedha za michango kwa wanafunzi, hali inayopelekea utoro na baadhi kushindwa kabisa kumaliza mafunzo. Pia muda mfupi wa mafunzo hii husababisha kujifunza mambo machache yenye uchache wa vitendo, na baada ya mafunzo askari wa Jeshi la Akiba wanaishia mitaani bila kazi maalum. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni maombi yetu ya changamoto zilizobainishwa hapo juu. Tunaomba iwepo kambi maalumu kwa ajili ya mafunzo na yafanyike nje ya mji. Hii itaondoa utoro wa wanafunzi. Serikali ihusishwe ama ihusike kwenye michango ya wanafunzi ili kupunguza ukali wa michango kwa wanafunzi. Muda wa mafunzo uongezwe kutoka miezi 4 hadi miezi 6 ili wanafunzi wajifunze mambo mengi kwa darasani na vitendo zaidi. Pia vifaa vya kufundishia viandaliwe kabla ya mafunzo kuanza. Ndugu mgeni rasmi, tutumie nafasi hii kuwashukuru sana wakufunzi wetu wote walioshirikiana nasi kipindi chote cha mafunzo kwa jinsi walivyotufundisha, kutuelekeza na kutukosoa. Pia tunatumia nafasi hii kuwaomba msamaha toka moyoni pale tulipokwenda tofauti na mitizamo yao, kwani watu wakiishi pamoja tofauti hazikosekani. Tunatumai msamaha wetu utapokelewa, nasi hatuna jambo lolote baya juu yenu. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunashukuru sana kwa kuacha majukumu yako muhimu na kuja kujumuika nasi katika sherehe hii ya kuhitimu mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba. Mungu akubariki.
Wa kiume walikuwa idadi 209 na wa kike walikuwa 56, na waliohitimu mafunzo ni 138, ikiwa wa kiume 114 na wa kike 24. Mheshimiwa mgeni rasmi, wahitimu wamefundishwa masomo mbalimbali na kufaulu kwa kiwango cha kuridhisha kama kwata, mbinu za medani, ujanja porini, uraia, utimamu wa mwili, Uandishi wa medani, usomaji wa ramani, mbinu za kupambana na rushwa. Ingawaje taasisi mbili hazikutoa mafunzo ambazo ni uhamiaji na polisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya mwaka huu tumepata mwitikio kutoka kwa baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali ambao wameshiriki mafunzo tangu mwanzo hadi mwisho kwa ushirikiano mkubwa. Ninaomba mfano huu uwe wa kuigwa na viongozi wengine wa ngazi mbalimbali. Viongozi walioonyesha mfano naomba tuwataje kwa majina kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Victor Vedasto ambaye ni mtendaji wa kata ya Ibinzamata. Wa pili anaitwa Ezra ambaye ni afisa maliasili manispaa Shinyanga. Wa tatu anaitwa Mwakalumba Jacob, mtendaji kata ya Kolandoto. Na wanne anaitwa Lucas ambaye ni mtendaji kata ya Rubaga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ni baadhi ya viongozi ambao wamejitoa kuja kushiriki na mafunzo na sisi. Kwa kweli wameonyesha mfano mzuri na uzalendo kwa nchi yao. Naomba viongozi wengine waige mfano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila kwenye mafanikio hakukosi changamoto tunazokabiliana nazo wakati wa kuendesha mafunzo. Ya kwanza ni ukosefu wa sare za combat za askari wa jeshi la akiba. Wanafunzi wanatakiwa kumaliza mafunzo wakiwa wamevaa sare za jeshi la akiba, lakini kwa bahati mbaya mwaka huu wanafunzi wengi walishindwa kulipia gharama za sare hizo mapema kiwandani, hivyo kusababisha tushindwe kushonewa sare kwa wakati. Utoro wa wanafunzi. Wanafunzi wengi wamekuwa wakijiandikisha, lakini mafunzo yanapoanza wengi huwa watoro. Utoro huu umesababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa kumudu gharama za kujinunulia combat za jeshi la akiba na kutojua umuhimu wa mafunzo kwa usalama katika maeneo wanayoishi na taifa kwa ujumla. Tatu, mahudhurio yasiyoridhisha wakati wa vipindi. Wanafunzi wengi wamekuwa wakihudhuria vipindi kwa kusuasua, hivyo kufanya mwendelezo wa masomo kuwa mgumu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe na ofisi yako kwa ujumla, bila kusahau viongozi wote wa chama na serikali na wananchi wote wa kata ya Ndembezi kwa ushirikiano waliotupatia kufanikisha mafunzo haya.
Nipende kuwapongeza wakufunzi ambao walikuwa wanaongozwa na mshauri wa jeshi letu la akiba wilaya. Hongereni sana kwa kuwanoa vijana hawa, hongereni sana. Nilitegemea vigelegele na makofi mengi kutoka kwa wahitimu. Wapigie makofi. Maana hamkuwa hivyo mlivyo, kweli si kweli? Hamkuanza hivyo. Na hata wazazi wenu, walezi wenu leo hii wanaona mmebadilika. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ya wakufunzi. Lakini pia nafahamu na kupitia hotuba ya mshauri wa jeshi la akiba na hotuba yenu, kulikuwa kuna wachache watoro watoro. Ukiwa mtoro hauwezi kuwa mwanafunzi mzuri, huwezi. Kwa hiyo tuwasihi sana. Na mwanzo kabisa wakati tunafungua mafunzo haya tulisema muwe na nidhamu na mshiriki mafunzo mwanzo mwisho. Na uzuri wakati wa kuhitimisha utaona watoro na waliokuwa active darasani, unaona. Na leo tumeshuhudia kuna manangananga, tumewaona. Kweli si kweli?
Kwa hiyo yale manangananga yale tutawarudisha kwenye refresher course. Kwa hiyo mshauri, wale mananga tumewaona warudi kwenye refresher course. Tunataka wote muive pamoja. Mkianza pamoja mmalize pamoja. Lakini pia nipongeze katika kundi hili pia wapo watoto wa kike. Hongereni sana, hamkujiweka nyuma. Kwa hiyo nawapongezeni nyote, lakini pia niwasihi sana wazazi, ruhusuni watoto washiriki mafunzo. Tunapoanzisha mafunzo ya jeshi la akiba na mafunzo tofauti tofauti, turuhusu watoto. Wakikaa huko nyumbani nasema mtoto wangu, mtoto wangu, lakini yupo yupo tu. Leo hii mmewaona. Kuna wengine mimi wakati wanaanza mafunzo niliwaona walivyokuwa. Leo hii wamebadilika kabisa. Kwa hiyo ni matumaini yangu hata wakirudi nyumbani watakuwa wamebadilika, hawatakuwa wale wale wa raia. Kweli si kweli? Kwa hiyo tubadilike. Kwa hiyo na wazazi mwaruhusu, kwa sababu mafunzo haya pamoja na mambo mengine yanawajenga pia kiukakamavu, lakini pia wanakuwa ni jeshi la akiba kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu, ulinzi wa wilaya yetu. Kwa hiyo wazazi niwatie moyo sana, tuwaruhusu, na tutakapoanzisha mafunzo mengine, wazazi wengine mlioko maeneo tofauti tofauti, tuhakikishe tunawahimiza watoto wetu wanakuja na tuwasimamie washiriki mafunzo hayo mwanzo mwisho. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru mshauri wa jeshi la akiba pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu, lakini pia na askari wetu wa jeshi la akiba kwa jinsi mlivyoshiriki vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi katika wilaya yetu katika halmashauri zote mbili, majimbo yote mawili zimeenda salama. Tunawashukuru sana, mmetimiza wajibu wenu. Lakini pia tutakuwa na shughuli mbalimbali zitakazokuwa zinaendelea katika wilaya yetu na katika maeneo mengine ya mkoa wetu. Tushiriki kikamilifu, tuoneshe uzalendo, lakini pia zipo shughuli ambazo zitakuwa na malipo na kuna shughuli ambazo hazina malipo, na zile ambazo hazina malipo ndio tuone uzalendo wenu. Awi? Tuone uzalendo wenu. Kazi kwanza, mambo mengine. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawaita hakikisheni mnaitika. Lakini pia mshauri amenieleza kwamba sare zenu bado zinaendelea kutengenezwa na zitakapokamilika zitaletwa. Sare hizo mkizipata msizitumie kwa mambo ya hovyo hovyo, msiazimishe kwa mtu, msizitumie vibaya. Mkizitumia vibaya tunachukua hatua mara moja. Tukikuta sare ya fulani iko kwa fulani, tunakuchukulia hatua na tunakufuta kwenye jeshi letu la akiba. Leo hii mmekula kiapo hapa cha utii, maanake lazima muendelee kuwa watii kwa serikali, watii kwa viongozi wenu wakati wote. Ukiamshwa hata usiku wa manane, unaamka unatii, umeshakula kiapo. Na mmekula kiapo, manake nyie sio raia raia, nyie ni askari. Kwa hiyo hakikisheni mnatimiza wajibu wenu. Lakini niwapongeze pia, nimepata taarifa na nafahamu yako makundi tofauti tofauti hapa. Wapo watumishi wa serikali, yupo mwenyekiti wetu wa mtaa SIDO, lakini wapo wa vijana wetu wa umoja wa vijana wa CCM. Kweli si kweli? Jipigieni makofi nyote. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutakapoanzisha tena mafunzo mengine mwaka ujao, watajitokeza vijana wengi wa kike kwa wa kiume. Lakini pia kwenye hotuba yenu na pia hotuba ya mshauri wa jeshi la akiba, mmeomba kwamba muwe mnafanya mafunzo haya kwa kambi, na mimi nimeona Kwamba mkiwa kwenye kambi kunakuwa na utulivu kweli kweli, ila hii ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, hii inaleta shida kidogo. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao mshauri wa jeshi la akiba ataufanya mwaka ujao, na kwa kuwa mwaka ujao itakuwa ni zamu ya halmashauri ya Shinyanga, tutalifanya hilo na tutahakikisha kwamba linakaa sawa sawa. Vijana wote watakaoshiriki mafunzo wote wanamaliza. Lakini pia ni wasihi sana, mmemaliza mafunzo, wapo ambao walikuwa na shughuli mbalimbali wanafanya, rudini mkafanye shughuli halali. Msishiriki kwenye shughuli ambazo zitakuingiza kwenye majaribu na tamaa, mwisho uishie kwenye vituo vya polisi. Mkawe walinzi wema kwenye maeneo yetu, kwenye maeneo mnayoishi. Kuna jambo linaenda ndivyo sivyo, toa taarifa. Tusisikie sehemu fulani kuna uvunjifu wa amani, kuna watu wanaiba, kuna wadokozi, kuna wadokozi dokozi, kuna wavuta bangi, na nyinyi mpo. Toeni taarifa, washughulikiwe na vyombo husika. Lakini pia ni wasihi sana kwa wale ambao watapenda kujishughulisha kwenye vikundi, undeni vikundi vyenu mjishughulishe. Kuna fedha za halmashauri zinazotolewa bila riba yoyote. Ukikopa 100,000 unarudisha 100,000. Undeni vikundi, halmashauri wasaidie ili muongeze kipato kwa wale ambao watapenda kufanya shughuli za ujasiriamali. Lakini pia sasa hivi ni kipindi cha mvua, tutakuwa na shughuli za kupanda miti. Hakikisheni na nyinyi mnapanda miti, lakini pia tukiwahitaji kwa ajili ya kushiriki katika kupanda miti maeneo tofauti tofauti, mje wote mshiriki. Nafahamu wakati wanaendelea na mchakato kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanashiriki, lakini tutakapoanza kampeni zetu za mitaani kwenye taasisi lazima washiriki. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza, najua kuna mada mbalimbali mmejifunza. Mafunzo yote mliojifunza mkayatumie pia vizuri. Msiyatumie kuharibu amani ya kwenye maeneo yetu. Msiende kuanza ugomvi ugomvi, kujionyesha kwamba mimi nimepita jeshi la akiba naweza kupiga mtaa mzima. Haiwezekani. Unatoka hapo unasema mimi hapa nyumbani leo mtanikoma leo, ngoja niwaonesheni singa inavyopigwa. Awi mnaanza kutoboa madirisha, vitanda. Hapana. Si baba leo kaja amerudi amelewa na yumba yumba kibao. Sijui mama leo kachelewa kupika teke. Hayo hapana. Katumieni kwa namna mlivyoelekezwa na wakufunzi wenu. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza, endeleeni kudumisha amani kwenye wilaya yetu, kwenye mitaa yetu. Endeleeni kuwa walinzi kwa wale ambao wanataka kuhatarisha amani na utulivu wa maeneo yetu. Na uzuri mnaomaliza hapa, mnaye kiongozi ambaye anashughulika na masuala ya miti miti, yuko hapa Ezra. Yaani wakati wa kupanda miti lazima waje wote washiriki. Tuendelee kuikijanisha Shinyanga yetu. Lakini lingine ambalo ningependa kuwasisitiza vijana wetu, najua upo utaratibu ambao utaandaliwa kwa ajili ya vyeti vyenu na vitambulisho, mkavitunze na mvitumie vizuri. Na kwa yale makampuni ambayo huwa yanahitaji vijana wa jeshi la akiba, tayari tunalo jeshi letu la akiba hapa, na kila mwaka tuna vijana tunawaandaa. Mkafanye kazi vizuri kwenye makampuni, lakini hakikisheni mnakuwa na mikataba katika kazi ambayo mtapewa. Lakini mkawe waaminifu, msiingie tamaa, mkafanye kazi vizuri na mtapata ujira wenu.
Na sisi tunasema mikataba ni muhimu ili iweze kukulinda wewe ambaye umeajiriwa. Usipokuwa na mkataba huwezi kwenda sehemu yote kulalamika, haiwezekani. Hautaweza kupata msaada. Kwa hiyo hakikisheni mtakapopata fursa ya kwenda kwenye makampuni kuajiriwa, muwe na mikataba, lakini muhakikishe mnakuwa na utulivu, nidhamu, ili muweze kudumu kwenye kazi mtakazoziomba. Kwa hiyo mimi niseme niwatakie kila laheri, na nimesema kwa wale ambao hawakuiva, mimi nimewaona watarudi kwenye refresher. Refresher course lazima wafanye. Masuala ya vifaa, mambo ya michango na kadhalika, yote haya tutayazingatia katika mafunzo yajayo ili tuweze kuwa na mafunzo bora katika wilaya yetu ya Shinyanga.
Kwa majina naitwa Mwakaluba Jacob Wilson, ni mhitimu wa Jeshi la Akiba, pia ni afisa mtendaji wa kata Manispaa ya Shinyanga. Nimevutiwa na mafunzo haya kwa sababu tumejengewa ukakamavu na uimara katika utendaji wetu wa kazi. Vile vile napenda kuwahamasisha vijana wenzangu na watumishi wa serikali waweze kujiunga na Jeshi la Akiba.
Jina langu naitwa Ezra Manjelenga, ni mkuu wa kitengo cha maliasili Manispaa ya Shinyanga. Kimsingi nimehudhuria mafunzo ya Jeshi la Akiba, lakini pia nimehitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba, lengo likiwa ni kuendelea kulinda tunu za taifa, kwanza uzalendo, lakini kuhakikisha kwamba vijana tunakuwa wakakamavu katika kulinda taifa letu na kuhamasisha vijana kulinda maadili ya kwetu, hasa wakati huu ambao tumeingiliwa sana na mfumo wa magharibi, kwa maana tamaduni zetu zinapotea. Kwa hiyo hii ni moja ya tunu ya taifa ambayo imekuwa ikifanyika mara nyingi na mara zote na kwa rika na umri na taaluma za aina mbalimbali. Wito wangu tu ni kwamba katika kipindi hiki vijana wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunu hizi za taifa zinalindwa na zinahifadhiwa kupitia mafunzo mbalimbali ambayo yanalenga katika kuleta uzalendo, lakini kujenga ukakamavu kwa vijana.
Kwa majina naitwa Solomon Nalinga Najulwa, eli maarufu Cheupe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dome, kata Ndembezi. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kulishukuru jeshi hili la akiba, kulishukuru jeshi la akiba ambalo ni jeshi ambalo limeendelea kutusaidia sana. Ikumbukwe tangu mwaka 2014 tulipoingia madarakani, hasa mimi nikiwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tulikuta vijana wengi mtaani kuna mambo mengi ya uhalifu ambayo katika swala la uhalifu kulikuwa na vijana ambao walikuwa ni wakabaji na wengine wako waliokuwa wanatumia madawa ya kulevya na wengine wakifanya vitu vyovyote vile ambavyo vilikuwa vinaonekana ni vya kiuhalifu. Lakini tulipoweza kukaa, mimi nakumbuka mwaka 2014 nilienda kwenye ofisi ya DC, kaenda kuomba ni kwamba tuanze na jeshi la akiba. Na ni kweli mara baada ya hapo kipindi kile nakumbuka alikuwepo kipindi kile Josephine Matiro, ni kwamba jambo lile liliweza kupata kibali vizuri, tukalileta na kwenye ODC likapita vizuri, kapata kibali. Tangu mwaka 2014 jeshi lile limetusaidia sana katika maeneo mitaa yetu. Jambo la kwanza limewajengea ukakamavu vijana. Vijana wamejengewa ukakamavu kwa sababu miili yao ilikuwa ni dhaifu, kwa sababu wengi walikuwa wanatumia vilevi, lakini sasa wakawa wameacha kutumia vilevi na miili yao ikawa iko kwenye ukakamavu. Vijana wakawa ni ukakamavu na matokeo yake wakawa ni watu wenye kuweza kufanya kazi. Walikuwepo vijana wengi ambao walikuwa wanakata madirisha, wengine wanafanya uhalifu wa namna mbalimbali, lakini mimi nafahamu kama mwenyekiti ni kwamba niliweza kuwatumia vijana wale wa jeshi la akiba namna ya kupita katika mtaa, barabara kwa barabara, uchochoro kwa uchochoro, na kuangalia zile nyumba ili maarufu mapagale ambazo zilikuwa zinaonekana hazijakamilika, ambazo wahalifu walikuwa wakizitumia. Vijana hao walikuwa wakienda, tukishirikiana pamoja na wao, wakiwakamata wale wahalifu na hatimaye na kupelekwa kwenye vyombo vya sheria. Na jambo hili lilipelekea kupunguza kabisa, kama si kumaliza kabisa. Kaonekana mtaa wetu umekuwa uko mzuri, maana nafahamu kabisa mtaa wangu ulikuwa unaitwa ni kama vile ni kanda maalum, yani mtaa maalum. Lakini tulipoweza kukaa kwa kweli tuliweza kuweka mambo vizuri. Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, niliweza kuhakikisha nasimamia jambo lile vizuri kwa ajili ya kumsaidia mtendaji wa kata ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata, lakini pia na kumrahisishia shughuli mkuu wetu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya, kuondoa vimelea vyote ambavyo vinawasumbua wananchi huko chini. Kwa hiyo kwa kweli katika mafunzo haya na mahitimisho haya ambayo sasa yamefungwa leo rasmi na mkuu wetu huyu wa wilaya, kwanza nampongeza kwa sababu amekuja ameendelea namna ya kuweza kuendeleza jeshi letu hili la akiba ambalo limekuwa ni msaada sana katika manispaa yetu na katika mkoa wetu.
Kwa hiyo ni kwamba hata hawa vijana ambao sasa hivi wameingia, sasa hivi sasa wamehitimu, ni kwamba wanarudi sasa kuingia katika mitaa yetu kuja kuungana na wale wengine ili kuleta nguvu kazi, kuhakikisha kutoa vimelea vyovyote ambavyo vinakuwa ni tishio kwa ajili ya wananchi, wanashindwa wakati mwingine watu kukaa kwa usalama. Kwa hiyo watatusaidia sana katika jambo hili. Na mimi natoa tu wito ni kwamba kama kuna watu ambao wanafanya kazi zote za udokozi na masuala mengine mengine ambao labda aidha wanaiga tabia, ni kwamba wajipange, maana sasa hivi tunaingia kwa kasi mpya na nguvu mpya tena. Sasa hivi hapa ni kazi tu, vijana wako vizuri na wametuonyesha utimamu wao.